Hatimaye Diamond Platnumz ameachia video nyingine kutoka kwenye EP yake ya FOA, na hii ni ngoma ambayo amemshirikisha Zuchu, Mtasubiri. Favorite song kwenye EP hii kwa sababu kwenye audio peke yake YouTube sasa hivi ina views zaidi ya milioni 4.3. Kwa hiyo just imagine, hii ni audio peke yake imetazamwa hivi. Kwa hiyo inaonekana kabisa wazi kuwa hii ni video itakayopata views za kutosha, hasa kwa sababu Diamond kakutana na Zuchu na Zuchu afahamu power yake, haina hata haja ya kuongea power ya Diamond. Kwa hiyo naamini kuwa hii video itaweka rekodi yake pia kutokana na kuwakutanisha wawili hawa, na of course kwa sababu ya kile ambacho wamekiimba katika ngoma hii, ngoma ya mapenzi wanavyojibizana. Video imeongozwa na Ivan. Ivan anaonekana kuchukua sasa hivi keki kubwa sana ya video kali zinazofanywa hapa Tanzania. Ndio director pekee kwa sasa ambaye amekwisha fanya kazi kwa wakati mmoja ama katika interval fupi kabisa amefanya na Cream ya Bongo Flava, na anamzungumzia Diamond mwenyewe, Harmonize pamoja na Alikiba bila shida kabisa. Nadhani yeye is all about business, whether una ugomvi na huyu, si unanihitaji bana, mimi nafanya na mtu yoyote. Nadhani ndio director pekee ambaye ameshajiwekea misingi hiyo kwamba hii ni biashara, nafanya na mtu yoyote as long as unahitaji ninachoweza kukupa, basi hayo mengine achana nayo. So Ivan amefanya kazi nzuri sana kwenye hii hapa video, na nadhani hiyo inazidi kumfanya Diamond azidi kumheshimu zaidi. So kama ambavyo naifahamu, huu wimbo ni nauelezea kama wimbo ambao Diamond na Zuchu wameamua kutumia kuelezea hisia zao. Uhusiano wao umekuwa wa kuonesha dalili tu, lakini hawajatoka wazi kabisa kusema guys hivyo, kama vile ambavyo Diamond alikuwa na Tanasha ama alivyokuwa na Wema ama alivyokuwa na Zari the Boss Lady. Bado hauko official kwamba sasa sisi jamani wapenzi na watu wanajua, lakini ni 100% sasa hivi kwamba hawa watu ni wapenzi, na hii video inathibitisha kwa mara nyingine tena ama kwa uzito mkubwa zaidi, kwa sababu kuna sehemu wamekiss humu kwenye hii video. Kwa hiyo humu wamethibitisha kwa uzito zaidi kwamba hawa ni wapenzi na wameivana kweli kweli. Sasa video imeanza, inaonesha hii ni shot ya drone ya juu ambayo inaonyesha kanisa fulani hivi ambalo lipo kwenye eneo lenye msitu ama lenye miti mingi, sehemu ambayo inaonekana kuna maeneo yenye mvua ya kutosha, au sio? Msitu fulani hivi amazing, na lile kanisa liko katikati kabisa, inachukuliwa kwa nje alafu tunapelekwa hadi ndani, na humu ndani tunaona ni wanakwaya hawa wanafanya mazoezi, na ni kanisa la Roma, kwa sababu makanisa ya Roman Catholic unayajua tu yalivyo ndani. Wanaendelea hapo, kwaya master anaimbisha na Zuchu ni mmoja kati ya wanakwaya waliopo katika kwaya hii hapa. Wakati huo wanaendelea, kuna mwanakwaya mmoja anamshtua Zuchu kwamba simu yake inaita, na Zuchu anatazama nani huyu anayeita, ni simu inapigwa na Diamond, ambapo Diamond ameseviwa love. Unaona? So Zuchu anaamua kutoka nje kuipokea simu kwa sababu sikapiga mpenzi wake bwana, lazima ipewe special treatment. So anatoka na anaipokea simu, na yule rafiki yake mwanakwaya mwenzake wanatoka naye nje. Zuchu anaanza kuongea na ile simu na yule mwanakwaya yupo pembeni yake anamsikilizia. Kwa upande wake Diamond Platnumz yeye anaonekana yupo katika eneo fulani hivi lenye mto ama bwawa ama sehemu fulani inayovutia. Na hii hapa nimeangalia hii sehemu ambayo Diamond yupo. Hii ni sehemu ipo Pugu, maeneo ya Pugu kule. Kwa namna ambavyo nimeangalia hili eneo linaonekana lipo katika sehemu inayoitwa Kazimzumbwi Forest Reserve. Lipo Pugu. Utaelewa zaidi kwenye scene inayokuja kwa sababu hiyo ndio ambayo inatudhihirishia yuko wapi. Shot nyingine inamuonesha Zuchu akiwa kitandani amevalia gauni jekundu. Diamond yupo kwenye chumba kimoja hivi cha wazi. Hicho chumba kimepakwa rangi kama mawingu hivi, kama anga. Huku kanisani bado tupo, Zuchu anaita bodaboda. Baada ya kupanda bodaboda anamwaga shoga yake, anampungia mkono, anaondoka. Akiwa kwenye pikipiki bado anaongea na simu na Diamond Platnumz, tabasamu kama lote, si unajua tena anaongea na mpenzi wake. Kitandani kule anaoneshwa tena amekumbatia screen za chogo zile za kizamani. Anashuka kwenye pikipiki. Wakati huo Diamond yuko kule kule. Diamond anaonekana kwenye scene nyingine tena. Wakati Zuchu anashuka, Diamond anaonekana akiwa amekaa kwenye kochi la njano na nyuma kukiwa na decor kadhaa. Zuchu anafika aliko Diamond kule kwenye ule mto ambako ndo huko Kazimzumbwi, anapewa ua ambalo Diamond alikuwa amelishika, sababu kwenye ile scene ya kwanza inayomuonesha Diamond alikuwa katika ile eneo ameshikilia ua.
So wakati Zuchu anafika katika eneo hilo, basi anampa lile ua, then mahaba yanaendelea pale, wanaimba. Zuchu amemsogelea hivi, na ukiangalia sura zao unaona kabisa usoni mapenzi yametawala. Yule mwenye pikipiki bado yupo anasubiri, nadhani alikuwa anasubiri pesa. Anamuongelesha Zuchu, Zuchu kama anapoteza pozi hivi, na anamkumbusha kwamba hajamlipa pesa yake. So Diamond anamuita na anampa pesa yake ambayo anaona kama alimpa 10,000 pale, kitu kama hicho. Lakini jamaa anaonekana kuwa mind kwa sababu wamemweka, wamemchomesha mahindi. So anawaacha, lakini katika hiyo moment ni kama aliuharibia hivi pozi lao, kwa sababu alikuwa in the moment ya mahaba mazito. Then wanaendelea na raha zao, wanaonekana sasa hapa ndio ile sehemu ambayo wanapigana busu, busu kabisa ile ya mtu na mpenziwe, sio ya kuigiza zile za kiwoga woga. You can see kabisa kwamba they are very comfortable na hiki ambacho wanakifanya. Wakati wanapigana busu hivyo wameshikana mikono, so they are very close hapa. Sasa hicho kibanda walipo kipo katikati, kimeandikwa Ushoroba, mandhari kama ya Magoroto. Sasa hii hapa ni kule Pugu, imeandikwa Ushoroba, na unajua Ushoroba ni jina ambalo mkuu wa wilaya ya zamani ya Kisarawe Jokate Mwegelo alitumia kuanzisha festival huko Kisarawe ambao aliita Ushoroba Festival. Hicho kibanda hicho ambacho kipo katikati ule mto ule kimeandikwa maneno hayo Ushoroba. So Zuchu anamkumbatia Diamond kwa mahaba sehemu hiyo pembeni, mahaba mazito kabisa. Tunaoneshwa kwenye scene nyingine ambayo Diamond yupo kwenye piano anapiga huku anaimba, kavalia suti fulani hivi imemkaa vizuri sana. Na Zuchu kwa upande mwingine yupo kitandani akiwa amevaa nguo tofauti, galagala pale na nini. Diamond anaonekana tena akiwa chini. Hii ni scene tofauti kabisa, hata mavazi ni tofauti, kavaa kisela zaidi. Hizi scene zingine amevaa hasasa zile kwenye piano kule kwenye Ushoroba kule kwenye ile eneo lenye mto, kavalia suti pia. Lakini hapa yupo kwenye, hizi ni nyumba ambazo mara nyingi sana zinapatikana maeneo ya kama sio Kariakoo basi maeneo ya Upanga, au sio, ambako wanakaa Wahindi sana za aina hiyo. Sasa ni sehemu ambayo ama ni nyumbani kwa kina Zuchu, so kamfuata jamaa akiwa na gari lake hapo na vile vile ana maua mengi sana kwa ajili ya kumpa. So baada ya kumuita ile kinyamwezi, unajua jamaa yuko chini alafu mtoto yuko juu, so wanaimbishana pale na nini nini, na unaona jinsi ambavyo Zuchu anavodeka na mapenzi yamemjaa kweli kweli. Kuna sehemu Diamond anapanda kwenye gari analala kidogo juu yake, lakini bado Zuchu yuko juu pale. Baada ya hapo Zuchu anashuka chini, japo zile nguo ambazo alikuwa amezivaa kule juu ni tofauti na hizi ambazo ameshuka nazo. Hapa chini kavaa simple tu na miwani vile vile, na kavaa kama t-shirt nyeusi hivi. So anashuka chini, wanasimama kidogo pale mlangoni, wanaimbiana, then wanaondoka kwenye hili gari jekundu ambalo Diamond amekuja nalo pale, na wanaelekea Mlimani City. So Mlimani City pale wanaenda kula ice cream, lakini pia wanacheza. Kama umeenda Mlimani City hivi karibuni, unafahamu pale pembeni kuna sehemu ya watoto kucheza pale, michezo ya watoto, magari na nini nini. Sasa wako pale wanafanya hiyo michezo, wako pamoja, wanakula ice cream na nini. Kuna sehemu hii pia ambayo inavutia sana, ambapo wamechukua ice cream alafu wanaila wakiwa wameweka mdomoni ice cream moja. So huyu yuko upande huu, mwingine yuko upande huu. Maana yake ni kwamba kama ikiisha, maana yake midomo itagusana. Yani unaona jinsi ambavyo kama vile wapenzi wanavyofanya. Kwa hiyo wanaila ice cream kwa aina hiyo. Wanaenda sehemu pale Mlimani City, maeneo ambayo wanakaaga washua pale, wale ambao wana mikutano labda wanataka kwenda kupata hot chocolate, unaenda kupata kahawa kidogo au nini. So ile sehemu wamekwenda pale na wameagiza hii something like hot chocolate hapa au cappuccino. Unaona kuna biskuti zile zenye chocolate ziko pale kwenye kisosi. So hapo wanafurahi, wanagonga mikono, wanashikana, mapenzi yamekolea sana. So baada ya hapo wanaondoka kutoka hapo. So Mlimani City, sijui siku hiyo ilikuwaje kwenye hiyo, kwa sababu ni pale nje kabisa, ukuwa wanatokea huku lile lango linaloelekea UDSM kule, sehemu ambazo washikaji wanakwendaga na laptop zao pale, wanaanza kufanya mishe zao. Video inaisha hapo na wanaondoka. Kama ambavyo umeitazama pia umeona jinsi ambavyo tulidhihirishwa kwenye audio namna wanavyojibizana kwamba watu wanatamani waachane, lakini ndio hivyo, watasubiri sana. Na tumethibitishwa kwa mara nyingine tena kwenye video hii. Sasa hii hapa ni kwa macho yetu tunaona Mahaba yalivyo. Na I can tell you ni kwamba Zuchu uko comfortable sana sasa hivi na Diamond. Yani unajua kashakuwa, si unajua mpenzi wake, yani sio tena bosi kumuonea aibu au kufanyaje, yuko comfortable sana kama tu ambavyo mtu anavyokuwa comfortable na mpenzi wake. Ni video clean sana, shout out sana kwa Ivan kwa mara nyingine tena. Level ambazo Ivan amefikia kufanya video zake ni top notch. Kazi nzuri sana, amedeliver kile ambacho pengine kinastahili kabisa kwa video hii ya Mtasubiri. Kama audio peke yake imepata mwitikio mkubwa huu ndani ya muda mfupi kwa kupata views zaidi ya milioni 4.3 sasa hivi, je, video itakuwaje? So naamini kwamba hii ni video nyingine ya Diamond ambayo itakwenda kupata views zile za mamilioni kule 50, 80, pengine hata 100, kwa sababu kwa kadri itakavyokuwa inatazamwa kutokana na hii chemistry ambayo wako nayo na historia ambayo tunaijua sasa hivi ya Diamond na Zuchu kwamba ni mtu na mpenziwe. Kingine kuhusiana na video hii, kwa nini itafanya vizuri? Kwa sababu ndani ya saa moja peke yake imepata views 200,000. Ndani ya masaa 12 unadhani itakuwa ina views ngapi? Speed yake ni kubwa sana ambayo hata yeye mwenyewe Diamond pia imemshangaza. Ameweka post hii hapa na kuandika "Imagine over 204K within an hour. Thank you Mtasubiri video love track number 4." Tusubiri tuone ndani ya muda gani itapata views milioni 1. Kwa makadirio hapa nayoona inaweza ikavunja rekodi yake ile ya mwisho ambayo ilikuwa masaa 8. Tusubiri tuone rekodi mpya ambayo naamini inaweza ikatokea kwa sababu ya spidi ya video yenyewe inavyoonekana. Hebu niambie katika sehemu ya comment umeionaje video, scene gani imekufurahisha? Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala, uchambuzi na habari nyingi mbalimbali.